Hii ni East Africa Drive.
Yes, East Africa Drive, Ndinga Mpya Town mpaka 2 kamili. Baada ya uchaguzi nchini Kenya bado siku 29. 29 bosi, 29. Leo bwana, muungano wa NASA upinzani wameandamana kushinikiza kujiuzulu kwa maafisa wa tume ya uchaguzi. Wameandamana we, wameandamana. Baadaye tear gas nini nini. Wanataka kina Chiloba, Chilobe, Chilobai bai waondoke. Huyu ni CEO wa tume.
Lakini si walisema mpaka wamalize hiyo kitu.
Hivi
Walisema wanahakikisha mpaka wakifika leo wanamalizana nayo kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo wameishia wapi?
Ndio hapo kuandamana wataendelea. Tutasubiria leo tujue vipi.
na yale mazungumzo tulisikia kati ya IEBC wao wenyewe NASA na Jubilee.
Mazungumzo ni kesho.
Aha, ni kesho, okay.
Mazungumzo ni kesho. Huenda ikawa kesho.
Nasikia wameanzia Kisumu kuandamana.
Yes, of course.
Kwa nini?
Asuko ndo ngome
Si ngome ya NASA,
Sasa hii ni
ya NASA.
lazima uanzie kule.
nchi nzima. Kwa nini wameanzia Kisumu?
Ngome ya upinzani.
Ngome ni nani eh?
Raila Odinga.
Ndio eneo bunge ama? Ndio eneo bunge lake hilo.
Yani exactly. Yani ndo nyumbani, ndo anakotoka.
Ah, okay. Ndio nyumbani kwenyewe. Sasa kuna kitu kimoja nakiona, nakumbuka mwanzoni kabisa kabla hata tarehe haijatangazwa ile ya kwanza kabisa, walikuwa wamewaondoa wale wote ambao walikuwa wanaonekana walileta dosari, tukapewa watu wengine, nadhani walikuwa ni 6 ambao wale hawakuwa kabisa kwenye ile jopo lililopita la uchaguzi wa tarehe 8. Siwasikii wakizungumziwa kabisa. Lakini bado naona NASA wanapambana na hao waliokuwepo na kuleta dosari, lakini hawapo kwenye wale watu 6 tulikuja kuletewa pale na nani bwana, na mwenyekiti wa tume.
Hawa na wao 10 wanataka waondoke. Mtu 10 wakiongozwa na CEO. Kwa hivyo leo bwana ndio hivyo.
Ila hawana shida na Chebukati, sijasikia
Chebukati sio sana. Sana ni Chilobe, Chilobai bye. Chilobe bwana we. Ila bwana, tume imepiga dili na UNDP. Kwa hivyo sasa hivi wao ndio wata source printer wa kuchapisha makaratasi za kura.
Yani ni tume yenyewe ndio imeamua au ni shinikizo?
ni shinikizo.
Okay, sio mara ya kwanza tume inaanza request kwa UNDP.
Okay.
Iki request UNDP fresh wanafanya, na pia hata cost wanashughulikia mpaka gharama.
Ah, okay.
Inapungua.
Yes.
Lakini mkataba wa Al Ghurair uko pale.
Hiyo sasa hiyo hawaitaki tena.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba wameanza kushughulikia madai ya NASA.
Hiyo ya kwanza.
Lakini hawaweki.
Au no, wametingishika tume.
Hawaweki, haiwezi kama
Kidogo at least yani
kuna namna ambavyo inaonekana wametingishika.
Ni kama wanatingishika hivi tume.
wamekuwa flexible kidogo.
Ni hiyo ni flexibility au ni woga?
Ni flexibility.
Pote.
No, unajua ni
No,
Sio woga.
flexibility sababu
zinawezekana ni flexibility kwa sababu pia kuna oda, kumbuka kuna oda kutoka mahakamani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hawaangalii sana NASA, lakini kuna namna ambavyo lazima watimize hichi kilichotoka.
Okay. Au wanapambana ili wasiondoke pale.
Ile kazi mwanangu.
Kwa sababu kwa mfano wakikamilisha kuziba hilo tundu la kuchapisha makaratasi.
Yeah.
Lakini pia si wanatakiwa waondoe na nani?
No, bado yani kuna
Mofo, otimofo.
Ile mofo.
mambo mengi sana. Otimofo, hiyo kampuni ya IT hiyo haiwezi ondoka sababu ya muda. Wamesema hiyo itabaki hapo hapo.
Kwa hiyo NASA wame withdraw na wenyewe.
No, ni tume tu.
NASA wanasemaje? Wanataka iondoke ile.
Oe, pia hiyo nataka iondoke.
Inakwenda yani hawaitaki kabisa.
Masharti mengi sana my friend.
Sasa masharti ya NASA haya na siku zinakwisha.
Ndio hapo. Ndio.
I said.
Na jana nilikuwa namfuatilia Musalia Mudavadi, yuko London, yuko na ziara kule, alikuwa anahojiwa na akaulizwa kwamba hivi vitu ambavyo vilikuwa vinaanza leo, kwa sababu jana walikuwa wametangaza kwamba leo wataingia kwenye maandamano. Wao hawaoni kama NASA mosi wanataka kuingiza Kenya kwenye machafuko, na hawaoni kama Wakenya watasubiri zaidi na watachoka kusubiri, kwa sababu tushapewa tarehe ya kwanza imeahirishwa, tumepewa tarehe 26 ambao tunakazana tuwe ndani ya siku 60 za mahakama. Sasa wanaulizwa vipi tusipokamilisha kwa tarehe 26 na vipi siku 60 zikakwisha, na wakati huu ambapo tunawapa Wakenya tension tuandamane tufanye hivi, hamuoni mtaleta machafuko? Alizungumza kitu kimoja akasema hivi, Wakenya hawajachoka kusubiri, lakini wamechoka kuona wanapiga kura wanamchagua mtu ambaye hawamuoni kama ameshinda, na wanataka uchaguzi wa haki.
Huo ni ma DVD.
Musalia Mudavadi jana alikuwa anazungumza.
Musalia Mudavadi.
Ma DVD.
Kwa hiyo bado siku ngapi umesema?
29.
9.
29. Zinaweza kwa wewe ni mchambuzi mkubwa sana. Zinaweza zikatosha kuchapisha haya makaratasi kupitia UNDP?
Actually kuchapisha makaratasi sio issue. Sababu hata siku 4 kabla uchaguzi
wanachapa.
Wanaweza
Wanachapa, lakini issue ni yani wata present. Issue ni hiyo ya IT ya Otimofo, hiyo kampuni ya Faransa
ambayo tume imesema haiwezi kubadili. Of course unajua teknolojia ni ngumu sana.
Yeah, ni ngumu sana.
Wakati wanaandamana, unajua mimi wakati mwingine nilikuwa niko very business, sikufuatilia sana.
Tulikuwa tunaangalia mambo mengine.
Mfuatiliaji sana. Walikwenda na zile nyuki zao.
Au
Manake jana kulikuwa kuna kidude kinatembea cha teknolojia, nasema kama watakuja na tear gas, kama watakuja na askari kibao, sie tutakuja na nyuki wetu. Wale wale. Wewe uliyefuatilia vipi, walikuja na nyuki?
Nyuki au pepo boss?
Au wanasubiri time za China?
Hii ni East Africa Drive.